Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ujumbe huo mimi nakwenda moja kwa moja katika swala lililotukutanisha leo hapa. Leo hii tumekuiteni, tumekutana hapa ili tuzungumze kidogo. Najua mtakuwa mna mawazo kuna nini leo hapa, lakini ni masuala ya uchaguzi, swala ya uchaguzi ambayo yanatukabili nchi hii mwezi Oktoba mwaka huu. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa leo kuwapa taarifa rasmi kwamba tutashiriki katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Kwa niaba ya kamati kuu na halmashauri kuu, tumeazimia kushiriki katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 2020. Ilani ya uchaguzi imeisha kamilika, iko katika mchakato wa kwenda kwa msajili wa vyama vya siasa kama sheria inavyotutaka sasa. Hivyo kwa muda ukifika tutainadi kwa wananchi na pia itapatikana kwa muda yoyote atakayependa kufahamu zaidi. Muda si mrefu tutatoa ratiba ya kuchukua na kurudisha fomu katika ngazi zote za uwakilishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama kinaendelea kutafuta wafadhili mbalimbali ili kiweze kufanya shughuli zake za kampeni kwa ufanisi na uwepesi zaidi. Pia mlango upo wazi kwa mtu yoyote mwenye mapenzi na chama cha ukombozi wa umma cha umma katika kuchangia kiasi chochote cha pesa. Akaunti ya kuchangia ni namba hii hapa 02259127 100, benki ya CRDB. Katika uchaguzi wa mwaka huu tutashiriki sisi kama chama, lakini kama kuna chama chochote kinapenda au kingependa kushirikiana na sisi, tupo tayari kwa mazungumzo. Asanteni sana kwa kukaribia hapa. Wenye maswali mnakaribishwa.
Ndio, maswali? Ndio, karibu.
Mimi naitwa Kevin natokea Mwanahalisi. Umesema kwamba chama kinakaribisha chama chochote ambacho kiko tayari kwa ajili ya mazungumzo kwa ajili ya kushirikiana kwenye uchaguzi mkuu. Lakini hapo tumeona baadhi ya vyama vya upinzani pia vimefungua milango hiyo. Sasa huoni kama kuna mvutano, kila mmoja anataka mwenzie aende? Kwa nini msiitane kwa pamoja sasa? Huyu aje, huyu aje, tujadiliane. Maana CHADEMA imefungua milango anasubiri watu waje, na nyinyi mmefungua milango mnasubiri watu waje. Haoni kila mtu amtegea mwenzie?
Swala la kutegeana halipo. Sisi tunakwenda kwa mujibu wa katiba ya chama ambayo chama kinaweza kuungana na chama kingine vya siasa kwa kupata majina yake la awali kwa azimio la mkutano mkuu wa taifa. Kwa hiyo sisi tunafuata ratiba yetu ya chama. Chama kinaweza kushiriki na kushirikiana na chama kingine na vyama vingine vya siasa kwa azimio la halmashauri kuu ya taifa. Kwa hiyo sisi tuko tayari kushirikiana na mtu yoyote. Azimio ndio hili limepitishwa, tunaweza sisi tukawafuata au wao wakatufuata. Kwa hiyo sisi hatujawa kwamba tumefanya kila mmoja anategemea, tumetoa tamko la ushirikiano. Tuko tayari kushirikiana na mtu yoyote ambaye anataka kushirikiana na sisi.
Tuko tayari.
Swali lingine? Ndio, karibu.
Asante, naitwa Kevin Nairobi kutokea Global TV. Tumeona vyama vingi tayari wameshafanya kama mlivyofanya ninyi, lakini TLP pamoja na CCM tayari wameshajinasibu mgombea ambaye atagombea kuchaguliwa kuwa rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vipi kwa ninyi? Je, tayari mmeshafahamu ni nani ambaye atagombea na mmeshapanga pengine tukamfahamu pia kama inawezekana?
Ya sisi si kwamba tunagombana na TLP au na chama kilicho alichokitaja yeye, lakini chama alichokitaja ni kwamba akijatangaza nia na akijamchagua mgombea wake, ingawaje kuna speculation, kuna hisia za watu fulani fulani wanasema ni huyu ni huyu, hatujajua bado. Sasa sisi tulichosema tu ni kwamba hatuna matatizo kama ni mheshimiwa aliyoko madarakani ataamua yeye chama chake kitampitisha. Sisi hatuna ugomvi naye, tutapambana huko mbele na sisi baada ya kuchagua mtu wetu atakaye pambana naye. Na pia tumesema vyama vingine kama vitataka tushirikiane, tutakuwa tayari kushirikiana. Kwa hiyo mawazo ya TLP sisi hatuyapingi, sisi tunaona ni sawa, kwa sababu wale ni TLP wameamua hivyo na sisi tunaamua hivi, na hatuna matatizo pamoja nayo.
Sawa, kuna usemi unasema if you can't fight them join them.
Yes.
Je, mnaweza ninyi kuungana na chama tawala kwa ajili ya kumpitisha mgombea aliyepo?
Mgombea hajatamkwa bado wa chama tawala, hajasemwa, lakini kuna mawazo tu ya watu wanafikiria hivyo. Sasa hiyo inategemea wanachama huku watasemaje, maanake hilo sio azimio la mtu mmoja, ni azimio la chama kizima. Kitakaa alafu kitachagua, kitaamua kama kumuunga mkono huyo mtu au vipi. Lakini sasa hivi tunasema hivyo.
Mheshimiwa, mimi naitwa Hilary. Kama nimemuelewa ndugu yangu hapa, alikuwa anamaanisha kwamba nyinyi mgombea wenu wa urais bado hujachagua ama amemchagua. Kama amemchagua ni nani? Tunataka kujua.
Mgombea wa chama chetu sisi bado hatujamtaja, lakini tumesema tutashiriki kwenye uchaguzi wote, kwa vyovyote tutakuwa naye mgombea. Lakini kwa sasa hivi tumereserve kwa sababu bado tunawaita wananchi popote walipo watoe, wajitokeze kama wanataka kugombea wajitokeze, wagombee. Tunapokea sasa maombi yale ya watu gani wanataka kugombea katika chama, katika nafasi ya wenye urais na kwenye nafasi ya ubunge na udiwani. Tutapokuwa tayari tutazungumza.
Swali nyingine?
Swali
Kwenye swali?
mama anasemaje?
Anasema
Maswali hapa huku kasema
ndio, kuna swali, ndio, karibu.
Naitwa Richard Bukosi kutoka gazeti la Uwazi.
wazi.
Naona kutoka gazeti la Uwazi. Naona mmetangaza ombi la kukaribisha mfadhili kwa ajili ya kampeni.
Wafadhili
Sasa mfadhili huyu anapokuja, labda naye anapotoa sharti lake, maana wafadhili tunaojua walio wengi anataka aweke pesa fulani afu aseme mimi ndio niwe mgombea urais. Hapo inakuwaje?
ni kikao cha chama, kikao kitaamua, sio mimi. Kama amekuja na masharti nasema hivi na hivi, tutaitana, tutazungumza.
Kama ni mwanachama basi atakaribishwa, nafasi ziko sawa.
Kama ni mwanachama tutamkaribisha.
Labda tuna lengo sio kumtafuta mfadhili mmoja, yani natoa nafasi kwa wananchi wote, mwenye 500, 1000, 10,000, ambaye anaweza akatuma kwenye account number hiyo akapeleka mitandao ya M-Pesa, Tigo Pesa.
Akaunti ndio hii tumetoa, na kwamba watu wanaweza wakatuma pesa moja kwa moja kwenye akaunti hii Kwa njia ya mtandao. Siku hizi kuna mtandao, kuna njia nyingine wanakwenda benki physical wenyewe, lakini tumeshatoa akaunti hii na hii akaunti nyingine tunatoa hapa ni akaunti ya US dollar. Ya dola ni 0250 25 91 27 100, si ndio?
Kama simu.
Akaunti ni mbili na simu hizi hapa 0713 93 34 88. Akaunti ya pili ni 0715 387 370. Nyingine ni 0656 92 988 82. Labda hii tu, ngoja.
Kama kuna mtu kakumbuka swali.
Mm.
Kama kuna mtu kakumbuka swali.
Maswali yamekwisha?
Bado tunayo. Kwa nafikiri mwenyekiti hapa anaendelea kuongea. Mimi nimemaliza. Mimi na swali nadhani kama ni swali labda basi itakuwa la mwisho.
Ndio.
Mpaka ameamua kutangaza kuomba wadhamini, means kwamba ameshapiga hesabu mnahitaji shilingi kadhaa ambazo zitawatosha kwenye kampeni mpaka uchaguzi. Ni vyema tungejua ni kiasi gani cha pesa ambacho mnahitaji ili hata wanaochangia wajue kwamba tunachangia chama shilingi kadhaa.
Andika
Mwenyekiti.
idadi ya fedha tulizokusudia kwamba wananchi wakituchangia tunaweza kufanya uchaguzi bila mashaka sana, uchaguzi smooth na bila matatizo. Ya nafikiri kwa sasa hivi hatuwezi kutoa hesabu kamili, lakini tunategemea tupatiwe pesa za kutosha tufanye kampeni. Kwanza wapate watu wa kuchangia wachangie, alafu tutajua ni kiasi gani tumepata, na hela zitakazobaki tutaingiza kwenye chama, zitakaa pale kama mfuko wa chama, sababu hichi ni chama na kina mambo mengi. Unajua hatuna ruzuku, serikali hii haitupi ruzuku, kwa hiyo tunahitaji wananchi ndio watuchangie, na wako watu wana mapenzi mema na chama chetu watachangia. Mwaka ule tulifanya uchaguzi, tulipata michango michango kwa watu mbalimbali, tuliweza kuzunguka huko, na nafikiri nyinyi mlikuweko, mliona, ama wengine walikuwa bado, lakini wote walikuwepo. Kwa hiyo na sasa hivi tunahitaji misaada.
Maswali zaidi?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.